Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, walillahi alhamd. Insha Allah alyawm nabda'u min darsi thalith alkhat. Ad-darsu thalithu, hili ni somo la tatu. Alkhattu, khatti, ama hili alkhatti, hili ni somo la khatti. Alkhattu, hili ni khatti. Habari ya mubtada itakuwa mudhafun ilayhi, ukitaka iwe ni maf'ulun bihi mansubun, aqra'ul khatwa ama naqra'ul khatwa, na irabu yoyote utakayotia, alhasil uelewe. Alkhattu, alkhatwa, alkhatti mudhafun ilayhi, alkhatwa maf'ulun bihi mansubun, alkhattu khabari ya mubtada ambayo ni mahdhuf. Khatti, khatti ni somo la kufundisha kuandika, na kuandika ni kitu muhimu sana katika mwanafunzi kuweza kujitahidi, kwa sababu ule uandishi wajulisha akili ya mtu. Ukitaka moja ya njia ya kujua akili ya mtu iko na mustawa gani, angalia khati zake. Ingawaje si ya kukata, si dalili ya kukata, lakini iko na uwezo mkubwa kujua akili ya mtu. Ukiona khati matata matata, aghlabia na akili yake mtu ni matata. Wala haina maana mwenye khati mzuri akili yake ni mzuri, lakini hutokea kwa asilimia kubwa namna hiyo. Na khati huvuta milango ya riziki, hufungua milango ya riziki. Moja katika khaswais ya khati huleta milango ya riziki ama hufungua milango ya riziki. Kwa hivyo khati si matezo, khati ni kitu muhimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi, naanza kusoma somo hili ilhali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa rahma. Alhamdulillahi, kila jinsi sifa njema nda Mwenyezi Mungu. Allamu lilistighraqil jins. Alhamdulillahi, kila jinsi ya sifa njema lillahi, nda Mwenyezi Mungu, manake zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasalamun ala ibadihi alladhina istafa, na amani ziwe juu ya waja wake ambao amewatenga. Kuwatenga ni kuwachagua. Shajaratun, hapo chini imeandikwa shin na jim na ra amare na te, ataul almarbut, te ambayo imefungwa. Mwanafunzi ili aweze kujifundisha kuandika moja moja. Na khati, kila harufu iko na sheria zake. Shini tumbo lake lashuka kwenye mstari, hivyo vichwa vyake ama meno yake hayo yanaketi juu ya mstari. Jim, kichwa hicho kidogo kinaketi juu ya mstari na hilo tumbo linashuka chini ya mstari bila kushika ama kudara ule mstari wa chini. Ile tumbo lisiguse kule chini na lishuke katika ule mstari wa juu. Ra ama re, kichwa hicho kiwe juu ya mstari, alafu tumbo lake ama huo mkia ushuke chini ya mstari. Na te marbut iwe ni yenye kuketi juu ya mstari, sio juu ya mstari, yani idara ule mstari ikiwa iko juu, bimaana isiwe chini ya mstari. Shajaratun, mti. Na hii ni mfano tu tumeeleza, basi kila harufu iko na sheria zake. Shajaratun, mti. Miwili ni shajaratani, mingi ni ashjarun, jamii ni ashjarun.
Na shajarun pia ni jam'i, ismul jins ya kila mti. Kizungu ni tree, mti kizungu ni tree. Kitabun, chuo. Chuo ni kitabu ambacho kimeandikwa ndani yake. Daftarun ni kitabu wewe ndio utaandika. Kitabu ni kile ambacho ndani tayari kishaandikwa. Chuo ama book, kizungu ni book. Viwili ni kitabani, vingi ni kutubun. Hapo kama somo la khati tutajaribu kueleza. Kaf inaanza kwenye mstari huko chini ikipanda kwa kunyoka. Inyoke alafu ifuate mstari kwendea chini. Maanake kafu ina hivi na hivi. Hii ya chini ifuate mstari na hiyo inyoka inyoke kama alifu. Kisha te ina mikono miwili, mmoja umesimama, mmoja umekunja kidogo, uwe juu ya mstari, alafu huo mstari wa kati ufuate ule mstari wa kitabu ukunje. Na alif yatakiwa inyoke, isende kushoto wala kulia, isipondoke. B ni kama te, sheria yake haitakiwi iwe juu ya mstari. Mstari wa B wa katikati ufuate ule wa kitabu, kisha mkono mmoja wa kulia unyoke na wa kushoto upinde kidogo ndani. Kitabun, chuo, ambao jamii ni kutubun, kwa kizungu ni book, na viwili ni kitabani. Liwaun, biramu. Biramu ni bendera, kizungu ni flag. Lam utaandika kama alifu imenyoka, kisha ilo tumbo lake lam ishuke katika mstari na mkunjo wake upande kidogo mstari. Wau, wau kichwa kiwe juu ya mstari, yani kinaugusa ule mstari, kinagusa mstari kikizunguka kama re. Na alif na hamza iwe isiwe chini ya mstari, iwe pale kwenye mstari, kichwa chake namna hiyo kwenye mstari, alafu mkia wake ushuke kidogo. Liwaatun, liwaani, liwaatun na alwiyatun jam'i, flag kizungu. Qalamun, kalamu ya wino. Qaf kichwa chake ni kama wau na tumbo lake lishuke kama nun ama la lam. Na mim na pana na lamu tushaeleza, na mim kichwa kiwe juu alafu ule mkia wake ushuke chini na usiguse ule mstari wa chini. Qalamun, kalamu ya wino. Kalamani jam'i ni aqlamun, pen kizungu ni pen ama crayon. Baitun, nyumba. Baitun nyumba. Hapo be tushaieleza ye, unaanza hicho kichwa juu ya mstari na huo mkunjo usiuache ule mstari kwa mbali. Alafu unakunja tumbo lake kama la nun ama la shin ama la lam. Baitun nyumba, na baitun na darun tofauti. Darun ni nyumba ambayo haiketiwi ndani yake, inaitwa darun. Baitun ni nyumba ambayo watu waketi ndani yake. House, baitani na jam'i ni buyutun. House. Maktabun, bao la kuwekea vitabu ama ofisi pia. Maktabun, bao la kuwekea vitabu ama ofisi. Kizungu ni desk ama office. Writing desk with drawers ni bao ambalo la uwezo wa kuandikia na lina vidraw, ndio maktabun, bao la kuwekea vitabu ama office. Sayaratun, jamii yake ni makatibu, makatibun, muthanna maktabani. Sayaratun, gari, na limeitwa sayaratun kwa Mubalagha, manake ni kitu ambacho chaenda kwa kasi sana. Motor car ama motokaa, vehicle, automobile. Sayaratun, sayaratani, jam'i ni sayaratun. Maq'adun, bao la kuketia. Mim tumeeleza kaf, ain, dal. Dali na keti hichi kisehemu cha chini kwenye mstari ukipanda juu, namna ya kuelekea hivi, alafu haishuki kwenye mstari dal. Maq'adun, bao la kuketia, bench, ama pia tunaweza kusema coach ama sofa. Maq'adani, maqaidu jam'i. Bakhiratun, meli. Meli ni steamboat ama ship, steamboat ama ship. Bakhiratani na jamii yake ni bakhiratun na bawakhiru. Qubbaatun, chepeo. Chepeo ama kofia ile ya kisela, jamaa waita kofia ya kisela, chepeo. Kizungu ni cape ama hat. Qubbaatun ni jamii yake, muthanna ni qubbaatani, qubbaatun jamii. Markabun, safinatun, jahazi, safinatun jahazi, ship ama ferry boat, ship ama ferry boat. Safinatani na sufunun na safainu jamii yake. Zahratun, ua. Ua kwa kizungu ni flower. Zahratani na muthanna ni zahratani na jamii yake ni azharun na zuhurun, flower. Manaratun, mnara. Mnara ni maarufu, hupatikana kwenye msikiti na hata kule sehemu za baharini, katika maeneo ya sehemu za kuonesha meli njia. Manaratun, mnara. Manaratani na manaratun na manarun. Fanal ama fin bok. Funnel ama fin book ama lighthouse. Lighthouse ni mnara ambao unaongoza maboti ama meli katika kuona njia ya kupita, mlango wa kuingilia katika sehemu. Kindilun, taa ya kandili. Kindilun, taa ya kandili. Kindilani, kanadilu. Wengine wanaita fenusi, wabajuni fenusi, taa ya kandili. Lamp ama crescent, lamp ama crescent. Qubbatun, kuba. Qubbatun, kuba. Qubbatani, qubbatun ama qibabun na qubabun, jam'i hizo. Dom ama kapola, kapola ama dom kizungu. Hilalun, mwezi mwandamo. Hilalun, mwezi mwandamo. Hilalani, ahillatun na ahalilu jam'i. New moon, new moon. Zauraqun, kihori. Zauraqun, kihori. Kihori ni kidau kile kidogo, kidau. Jamii yake muthanna yake ni zauraqani na zawariqu. Boat ama watercraft, watercraft ama boat. Thumun, kitunguu thaumu ama kitunguu thomo, wengine waita kitunguu saumu, kitunguu thomo ama thaumu.
Garlic, thumani na thaumun, athwamun, athwamun jam'i na thaumun. Mindhadatun, meza, mindhadatun meza, table kizungu ama work table ama stand, na muthanna yake ni mindhadatani na manadhidu ni jam'i yake. Waraqun, hiyo ni ismu jinsi ambayo mufradi yake ni warakatun, karatasi, warakatani, karatasi mbili, warakun na auraqun jam'i, karatasi nyingi. Yadun, mkono, yadani na jam'i ni aidin na ayadin. Hand kizungu ni hand. Kubun, kopo, kubun kopo. Kubani akwabun, cup ama glass, cup ama glass. Musaddasun, bastola ama bunduki. Musaddasun, bastola ama bunduki. Na imeitwa hivyo kwa sababu ya zamani kuna ile bunduki ya kutia risasi sita, basi ndio ikazalisha hilo jina la musaddasun kwa sababu ilikuwa ikitiwa risasi sita. Musaddasani, musaddasatun, pistol ama gun, pistol ama gun kizungu. Sarawilu, hiyo iko katika mizani ya jamii, suruale nyingi, ambao mufrad ni sirwalun, sirwalani, sarawilu. Trouser kizungu ni trouser ama pants ama underpants, vipanti vile ama suruale ndefu. Saatun, saa, saatani na saatun, kizungu ni watch ama clock, watch ama clock. Na kuna vilma ambavyo viko na maana zaidi ya moja, kama saatun iko na maana zaidi ya saa hiyo ya mkononi na ya kuangalia, kama kiama ni saa na jisaa, jisaa lile hawa. Kwa hivyo sisi hatutaki sherehe nyingi, lakini viko vilma vina maana zaidi ya moja ama tafsiri zaidi ya moja. Darajatun, baiskeli. Darajatani, darajatun, ambayo kizungu ni bicycle ama bike. Sikinun, kisu. Sikinun, kisu. Sikinani, sakakinu na sikinatun, kizungu ni knife, knife. Ainun, jito ama jicho, jito ama jicho, nao pia iko na tafsiri nyingi. Sisi tuangalia hii moja ya kuangalia macho. Ainani, ayunun na uyunun, kizungu ni eye, kizungu ni eye, jicho ni eye. Kashafatun, torch. Kashafatun, torch. Kashafatani, kashafatun, search lights, torch ama search lights ama pia indicator, indicators. Udhunun, sikio. Udhunun, sikio, na si shikio. Shikio ni lile la kushikia katika kikapu, lile ni shikio. Hili la kusikia huitwa sikio. Udhunani, adhanu, ear, ear kizungu. Kursiyun, kiti. Kursiyani, karasiyu na karasin jam'i, kizungu ni chair, chair. Hidhaun ama seat, pia unaweza kutumia kursiyun kama seat ama, lakini ghaliban ni chair. Hidhaun, buti. Hidhaun, buti.
Hidhaani, ahdhiyatun, nayo ni jamu qilla, na kizungu ni boots ama shoes ama footwear. Boots ama shoes ama footwear. Kufiyatun, kofia, asili yake ni vazi la Wakufa. Kufa ni sehemu katika miji ya Iraq. Wenyewe wale wazee wakichukua kilemba na kishale wakijitatia kichwani, ikawa vazi lile litapata umaarufu la kufiyatun. Sasa kila ikawa chenye kuvaliwa kitwani cha heshima huitwa kofia, wengine huita kofia ya Kiislamu. Kufiyani, kufiyatun, kizungu ni hivyo hivyo. Saburatun, ubao wa kujaribia. Ikiwa ni mweupe utasema ubao mweupe wa kuandikia ama wa kujaribia ama wa kuandikia, zote ni sawa. Ile moja ya lughata na hii moja ya hakika, kuwa waandikiwa. Ile moja asili ya neno ni ubao wa kujaribia, na wengine ni mweusi itakuwa ubao mweusi wa kuandikia, wengine ni mweupe ubao mweupe wa kuandikia. Kizungu ni board. Board ikiwa ni nyeusi ni blackboard, ikiwa ni nyeupe itakuwa ni whiteboard. Saburatani, sababiru, saburatun. Shubakun, dirisha. Shubakani, shababiku, window, kizungu ni window. Najmun, nyota. Najmun, no, nyota. Najmani na nujumun na anjumun na nujumun. Star, kizungu ni star. Qamarun, ismu jinsi. Qamarani, aqmarun, miezi. Moon, kizungu ni moon ama satellite. Moon ama satellite. Qaruratun, chupa. Qaruratun, chupa. Qaruratani, qaruratun, bottle ama flask. Bottle kizungu ama flask. Khallatun, blender, kifaa cha kusagia, kifaa cha kusagia, blender kizungu. Na Kiswahili pia hutumika namna hiyo hiyo kwa wengine, lakini ukitaka uasili wa tafsiri ni kifaa cha kusagia cha kisasa, na ni ismul mubalagha kwa sababu inachanganya sana. Khallatani, khallatwatun, khallatwatun. Jawalun, ismul mubalagha pia min jala, asili yake ni jawalatun. Jawala, jawalatani, jawalatun, ambao ni jamii yake ni jawalun na jawalatun. Hapa imewekwa simu, rununu, rununu ama simu ya mkononi. Imeitwa hivyo kwa sababu mtu hutembea nayo kila mahali. Kiranga, tafsiri ya lughatan ni kiranga, lakini maksudio ni simu ile ya mkononi. Tairatun, ismul fa'il hiyo, chenye kuruka, ndege. Tairatani, tairatun na tawairu, airplane ama aeroplane ama aircraft ama jet, zote kizungu waweza ukatumia moja, utatumia aeroplane, airplane, aircraft ama jet ni ndege. Mirwahatun, ismul ala hiyo, chombo ama ala ya kupepea, chombo cha kupepea ama cha kuleta raha, cha kupumbazia, kulipumbaza joto, chombo cha kupumbaza joto. Fan, kizungu ni fan. Mirwahatani na mirwahatun, marawihu pia, ventilator ama fan. Misharun, msumeno. So misharani na manashiru, asili yake ni minashara, ni kitu ambao ufanyaje, inatawanya, inagawanya mara mbili. Mitrakatun, ismul alati pia, mintaraka, kugonga, kifaa cha kugongea. Hama ama krasha, hama ama krasha. Mitrakatani, mitrakatun. Dabbabatun, hichi ni kifaa cha kutambaa cha kwenda kufanya mashambulizi, kifaru. Dabbabatun, kifaru, kizungu ni tank, chombo hicho cha kwenda kushambulia, kifaru. Dabbabatani, dabbabatun. Inshallah mpaka hapa tutakoma, tutakuwa tumemaliza somo la khati. Ikiwa pana taksiri yoyote tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yetu tutaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Radhi za Allah ziwaendee mashehe zetu, wazazi na waliotangulia Darul Haqi, Allah awarehemu. Wa sa'adallahu awqatakum wa ila liqa.